Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri, mpaka yeye ndiye anawaambia mwache kuonyesha wananchi madharau. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali? Inawezekanaje? Kwa hivyo mimi nataka niseme kama katibu mkuu wa chama, jana nimeketi nikaandikia wabunge wetu wote 86, nimesign na hii mkono mimi mwenyewe 86 letters. Huyu mkwasi wangu mbunge wenu hapa wa Nyakach Aduma amepata hiyo barua. Kama chama tumesema kuanzia Tuesday hakuna safari za nje, mnakaa kwa bunge mpaka huo mswada muhakikishe kwanza mmeangusha huo mswada, kwa sababu unakandamiza wananchi wetu. Tunaelewana? Na tunataka viongozi walioko kwa serikali wajue kwamba ukiwa kiongozi wa kitaifa, wewe ni kiongozi wa kitaifa. Ukiwa naibu wa rais na kila wakati unazungumza, lazima nikuwe na demu yangu Mkikuyu aniambie ile kitu unasema, wewe ni rais kweli? Kwa nini usiongee Kiswahili? Mheshimiwa Owalo, na wewe PS, resist the urge from the public to make you local leaders. You are not a leader of Nyanza. You are a PS or internal security for the whole country. I want to see you in Bungoma. I want to see you in Kwale. Mheshimiwa Owalo, you are not a CS for these people of Nyanza. You are the CS for the Republic of Kenya. Let us see you in other places as well. Na huyo Rigathi awache kuomba kwa mlima peke yake, hata hapa kwa maji huwa tunaomba na Mungu anatusikia. Asante sana, Mungu awabariki.